Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Katavi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkoa wa Katavi umefanikiwa kuzuia vifo vya watoto njiti kufuatia kuwepo kwa uangalizi wa karibu, ikiwa ni pamoja na akina mama kufundishwa njia ya kangaroo ya kulea watoto pamoja na uwepo wa vifaa maalum vya kupumulia. Daudi Bahuta ni muuguzi wa wodi ya wazazi kitengo cha watoto njiti hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Amesema watoto njiti wanapozaliwa katika zahanati wanasafirishwa na kupelekwa hospitalini hapo kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Hapo kwa ndani tunawapatia dawa, antibiotics, lakini pia tunakuwa pamoja nao tukielekeza wazazi wao juu ya ulishaji, jinsi ya kuwalisha watoto. Na pia tunawaelekeza wazazi namna ya kuwasaidia watoto hao wasiweze kupoteza joto kwa haraka, ambapo njia tunayoitumia kwa kuwaelekeza wamama au wazazi waweze kuwasaidia watoto wao wasipoteze joto kwa haraka ni njia ya kuwatunza watoto wao kwa njia ya kangaroo.
Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto ambaye pia ni mganga mfawidhi wa hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Katavi, Dr. Justina Tizeba, amesema sababu zinazochagiza kuzaliwa kwa watoto hao ni pamoja na mama mjamzito kuugua magonjwa mbalimbali.
Wengi wanajifungulia hapa hapa na wengine wanatoka kwenye vituo vidogo vidogo vya chini, na huwa tunawahudumia na matokeo sio mabaya sana, kwa sababu hapo awali watoto njiti walikuwa wanafariki sana, lakini kwa sasa hivi tumejitahidi kwa kweli, watoto wengi wanarudi nyumbani na wanakuwa, na huwa tuna wana kliniki yao huwa wanakuja. Na mtoto wetu mdogo kabisa ambaye alizaliwa alikuwa na gramu 500 na mpaka leo yupo na miaka 3 na huwa anakuja kutusalimia.
Nao baadhi ya akina mama ambao wamejifungua watoto njiti wamesema wamepata elimu ya kutosha ya namna ya kuwalea watoto wao.
Nilijifungua tarehe 7 saa 5 usiku Jumapili. Mimi nilipotea miezi yangu. Maana nilikuwa nahesabia nimeacha kuona ni zangu mwezi wa 4. Na maana watatu nilitumia, wa 4 sikutumia. Kwa hiyo baada ya kwenda kliniki nikaambiwa nimepotea miezi. Ndio mpaka namshukuru Mungu. Kwa hiyo nadhani Mungu atanisaidia jinsi ya nitapigana jinsi ya kuwalea watoto wangu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuku. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.